Chanjo zinazotolewa katika vituo vyetu vya ni salama, hutolewa na wataalamu wenye uzoefu mkubwa waliobobea katika fani hii kwa muda mrefu. Na wadau wa chanjo imepanga kutekeleza kampeni shirikishi ya kitaifa ya utoaji wa chanjo dhidi ya ugonjwa wa surua na rubela kwa watoto wote wenye umri wa miezi 9 hadi miaka 5. Watoto wafuatao 77,107. Kampeni hii itafanyika kwa siku 4 kuanzia tarehe 15 hadi tarehe 18 Februari mwaka 2024 katika vituo vya tiba na huduma za mkoba. Kampeni hii inaenda na kauli mbiu yaonesha upendo mbele ya mtoto akachanje. Tumelielewa? Kampeni hii mbiu, yani kauli mbiu yetu inasema onesha upendo mbele ya mtoto akachanje. Kwa hiyo naomba hili tulishike na tuende kulihamasisha kwa wenzetu waliobaki huko. Lengo la kampeni hii ni kuhakikisha watoto wote waliopata chanjo na wasiopata chanjo wanapata chanjo ya surua na rubela ili kuwasaidia kupata kinga kamili na kuepusha na athari zitokanazo na ugonjwa wa surua na rubela. Kuna watu wa mimi niwaite sijui wenye upungufu wa akili wanapotosha jamii kwa kuwazuia watoto au wananchi kuja kupata chanjo hii. Wengine wana imani potofu kwamba mimi dini yangu hairuhusu. Nadhani mnao huko mnawasikilizaga kwamba dini yangu hairuhusu kupata madawa haya ya kitaalamu ya wataalamu au kupata madawa yale ya kienyeji, kwamba mimi Mungu anafanyaje? Anatosha. Mimi naomba au watu wakijitokeza au kama mkiwasikia, tupate taarifa haraka iwezekanavyo kupitia viongozi wetu wa kiserikali na hata vyombo vyetu vya kiusalama. Kwa sababu chanjo hii haijafanyika hapa Nyakanongo tu au haifanyiki Karagwe tu, inafanyika nchi nzima. Kwa hiyo kwa maelezo hayo ni waombe kila mmoja awe balozi, kama nilivyosema kwenye hotuba yangu, kila mmoja awe balozi, tuhakikishe watu wote, watoto wote wanapata chanjo hii wenye sifa ya kupata chanjo, asibaki hata mmoja. Kama kuna yoyote atakayejitokeza ana hizo elements za kuzuia au kupotosha, basi tupate taarifa kwa haraka ili tumshughulikie, kwa sababu ugonjwa huu wa surua na rubela ni ugonjwa hatari. Mimi ni katika enzi zetu tulichanjwa.
Na wasiopata chanjo wanapata chanjo ya surua rubela ili kuwasaidia kupata kinga kamili na kuwaepusha na athari zitokanazo na ugonjwa wa surua na rubela. Ndugu mgeni rasmi, ugonjwa wa surua ni ugonjwa unaosababishwa na virusi vya jamii ya Morbillivirus, Paramyxovirus vinavyoenea kwa haraka kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine, hasa sehemu za msongamano. Ugonjwa huu huenea kwa njia ya hewa pale mgonjwa anapokohoa au kupiga chafya, pia kwa njia ya kugusana na mgonjwa au mavazi yake au matandiko. Kama mgonjwa ana surua, ukigusana naye unaweza ukapata ugonjwa huu. Dalili za ugonjwa wa surua. Dalili ya kwanza ni homa na vipele vidogo vidogo kutokea ambavyo huanza kwenye paji la uso na mwili mzima, macho kuwa mekundu, mafua na kikohozi. Madhara ya ugonjwa wa surua. Madhara yapo mengi, lakini baadhi yao kuna kuhara kunakoweza kusababisha upungufu wa maji na chumvichumvi mwilini. Mtoto anaweza kapata pneumonia au wakati mwingine masikio kutoa usaha ambao huweza kusababisha mtu kuwa kiziwi, vidonda vya macho vinavyoweza kusababisha upofu, utapia mlo Na kifo huweza kutokea. Ndugu mgeni rasmi, kama tunavyofahamu hapo nyuma, kabla ya kupata chanjo ya surua kwa watoto kulikuwa na vifo vingi vinatokea miaka ya 70, 80 mpaka kwenye 94 hivi. Vifo vingi vilitokea kutokana na ugonjwa wa surua. Lakini kwa kipindi hiki ambacho chanjo na kina mama waweza kuendelea kupata chanjo, vifo hivyo sasa hivi hatunavyo. Tuna muda mrefu tumesikia kifo kutokana na surua. Tunaishukuru serikali kwa jitihada hizi. Naomba mgeni rasmi, naomba uambatane nasi kuwapatia chanjo watoto siku ya leo pamoja na kutuzindulia chanjo zetu. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Imeandaliwa na Beatrice Laurenti kwa niaba ya mkuu wa divisheni idara ya afya na ustawi wa jamii na huduma za lishe wilaya ya Karagwe.
Kwa majina naitwa Renata George Christiani, mzaliwa wa Nyakanongo, wilaya ya Karagwe, kata ya Kayanga. Nimeleta mwanangu ambaye anaitwa Gift kwenye chanjo ya surua, kwa sababu hii chanjo inawasaidia watoto wetu kuwakinga na magonjwa mbalimbali ya surua. Napenda kutoa ushauri kwa wazazi wenzangu, chanjo ni muhimu kwa watoto wetu. Endapo ukiitiwa kwamba kuna tiba inatokea hospitalini, inabidi usipuzie, kwa sababu magonjwa ni mengi yanayowashambulia watoto wetu. Kwa hiyo nawapenda sana kuambia kwamba ni muhimu sana kuwa tunatekeleza na kuzingatia kile tunachoambiwa ili kuwakinga watoto wetu na magonjwa mbalimbali.
Kwa majina naitwa Edina Steven, jina maarufu Mama Deriki, nikiwa hapa Nyakanongo, wilaya ya Karagwe, mkoa wa Kagera. Chanjo ya leo ya tarehe 15 ni chanjo ya surua ambayo inazuia magonjwa ya surua na magonjwa nyemelezi mengine, na tunaishukuru serikali kwa kutuhamasisha. Matangazo tumeyasikia matangazo mbalimbali kwenye redio, kwenye TV wametangaza. Tunashukuru sana, na ninawashauri wamama wenzangu wakisikia tangazo hili, nadhani wameshasikia wengine wote wamesikia, na washauri wasisite kukaa nyumbani, wawalete watoto wao wapate chanjo, wasije kupata magonjwa mengine wakaja kuilaumu serikali, na wakati serikali imetuletea chanjo, na tena chanjo hiyo ni huduma bure, hamna malipo yoyote. Tunaishukuru sana serikali yetu, Mama Samia tunamshukuru sana, na kazi isonge mbele.